Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Leo ilikuwa ni Alhamisi fulani hivi tunaita TBT Throwback Sunday. Ni kitu gani hasa ambacho unachokikumbuka kila ifikapo siku ya Alhamis? Karibu sana kwenye pindi la Kijanja. Hapa tunazungumza story mbalimbali za kiburudani ambazo zime happen na ku make headline, au sio bana? On the microphone Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri, na hapa tuko studio kama unavyoelewa kwamba kila Alhamis huwa tuna vitu fulani vya amazing sana ambavyo tunakwenda kukutana navyo. So leo hii tuko na mgeni hapa studio na tutakwenda kupiga story nyingi sana za entertainment. Kama kawa shwari, uko vizuri?
Kama kawaida. Fresh kabisa. Niko vizuri kabisa.
Tuko bomba kabisa.
Kabisa kabisa.
Upoaji mix unyamwezi umezingatiwa, vyeni vingi hivi hivi, iko ni kipuli au eleni kabisa.
Yeah. Kabisa. Aieleni kabisa hii bwana.
Ah, umetoboa kumbe sikio.
Ndio bwana.
Kwa nini wasanii wengi siku hizi wanatoboa sana sikio?
Ya, ni fashion bwana.
Ah, fashion.
Fashion.
Unajua kuna namna watu wanatafsiri vibaya, wengine wanatafsiri kama ule utamaduni wa watu wa magharibi, kwa sababu utamaduni wetu sisi hatujazoea hivyo kuona watu wa kiume wakiwa wanatoboa masikio. Ilikuwa ni rahisi kutoboa sikio na kuaminisha na kuzunguka kwamba bwana mimi nimetoboa sikio.
Ndio. Inategemea na kitu gani ambacho unafanya. Kama mimi ninavyofanya, nafanya muziki, au sio? Kwa hiyo kila msanii ana itikadi yake ambayo anaipenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeamua hivyo, yani sio pia ana maamuzi yake.
Nakubali. Jina halisi nani?
Jina langu mimi naitwa Tems. Hilo ndio jina langu halisi.
Ndio. Tems.
Yeah.
Tems kama ile ya msanii wa Kinigeria.
Achana nayo.
Ama Tems yani inaandikwaje kwanza Tems?
Hiyo inaanza TH. So Tems ya namna gani?
Okay, yeah. TH and then E M E S.
Ndio.
Okay, na kwa hiyo ukalitoa kidogo ukajipa jina la usanii. Jina la usanii sasa watu wengine ambao hawakujui wanataka kulisikia jina lako la usanii.
Jina la yani ambalo natumia kwenye usanii ni T-Boy Mkushi, ndio ninalotumia.
Ndio.
T-Boy Mkushi.
Alafu Mkushi unajua ni jina fulani hivi la Kiswahili Swahili. Mkushi hivi lina maana gani Mkushi?
Mkushi yani hilo kama jina. Alafu sasa kwa sababu kwa maisha ambayo nimepitia kikushi sana, najua nimeishi sana yani kwenye background ya watu sana ambao wanaishi nao, ni wewe mwenyewe unaelewa nikikwambia hivyo.
Ndio. Yeah. Ni tupo dini gani? Uislamu ama Ukristo?
Mimi ni Mkristo.
Ah, okay.
Yeah.
Ibadani unaendaga lakini?
Nagusa.
Unagusa. Mara mwisho kwenda ibadani lini?
Sikumbuki. Sikumbuki, ila nagusa gusa, ila sio kila siku.
Nasikiaga bingwa ya kuandikia watu nyimbo.
Yani sio muongo. Si muongo, sija kuandikia mtu.
Nimezisikia za chini hizo.
Hapana.
Hujawahi kumwandikia mtu? Ama nimtaje hapa mtu uliyomwandikia?
Sija kumwandikia mtu. Hamna bwana, sija.
Nimezisikia hizo, nikasema nikikutana lazima nikuulize hili swali.
Hamna.
Nikikutana na Mkushi lazima nikuulize. Kwa hiyo hujawahi kumwandikia mtu?
Ndio, hapana, sija kumwandikia mtu.
Hakuna yeyote ambaye alikuwa approach bwana mimi nataka uniandikie ngoma?
Hamna, labda kushare tu idea.
Ndio. Idea ipi ambayo
Na share idea. Hapa tunakutana studio, tuna share bwana tufanye hivi. Unaona bwana kama kuna kitu kimepungukiwa tunaongeza hivyo, ila kusema nikae chini kabisa nimwandikie mtu nyimbo, hapana, bado sijaifanya.
Idea ipi ulishare na mtu?
Idea kuna mwanangu mmoja tulikutana naye studio. Kuna idea tulishare. Nyimbo moja ya mapenzi tulishare. Yeah.
Kwa namna ushawahi kukataliwa kwenye masuala mazima ya kimusic?
Haijawahi kunitokea kukataliwa. Sasa yani sijajua ni kukataliwa kivipi, yani sehemu gani labda kukataliwa hivi na hivi.
Kimfano kwenye kukataliwa, just kidogo. Kimfano kwenye kukataliwa pale, wewe kama msanii unakuta labda unaenda sehemu, unakutana na wakubwa, wanakwambia bwana wewe mdogo wetu, tupishe bwana, sisi tunataka tufanye yetu.
Ndio.
Labda unaenda studio unakwambia mdogo wetu, tupishe bwana, sisi tunataka tufanye yetu. Vitu kama hizo. Ama unaenda kwenye show, mdogo wetu kausha kwanza, au sio bwana? Kwenye mbanga kama hizo.
Sijai kukataliwa, ni sio Mungu. Sijai kukataliwa.
Ndio.
Hapo nakutana na mtu wote studio, awe nani awe nani, naweza nikaa na aka appreciate fresh.
Ndio.
Kwa sababu najiamini ninachofanya.
Yeah. Ni vikwazo gani ambavyo ulivyovipitia kwenye tasnia hii ya music, especially muziki wako ambao unaofanya, muziki wa singeli?
Vikwazo vipo vingi. Vipo vingi, vipo vingi, vingi tu. Sasa vingine sio lazima nizitaje, vingine siri yangu.
Ndio. Yeah.
No.
Role model wako nani?
Mmoja wangu bwana, kuna mwanangu mmoja hivi ana duka lake lipo maeneo ya Tabata pale. Anaitwa Grafi. Ndio mwanangu.
Okay.
Yeah.
Na kwenye muziki nani ambaye hasa amekuvutia?
Kwenye mziki nikisema kwenye labda kwenye 2017 hivi kuna mtu ambaye nilikuwa nampenda sana kumfuatilia. Meja bwana, nilikuwa namkubali sana.
Meja Kunta. Ndio.
Ila kwa sasa hivi mtu ambaye ananivutia hata naweza nikakaa nikasikiza nyimbo zake na enjoy, Elisha ndo mtu ambaye namkubali kwa sasa hivi, sio muongo.
G bana, noma sana. Kwa nini sasa hivi huvutiwi na Meja Kunta?
Ndio. Ile unajua kila mtu anapokuwa anaanza mziki kuna mtu wake ambaye anampenda sana. Kwa hiyo yani alikuwa ninamkubali. Unaona? Hivyo. Kwa sasa hivi naangalia mziki nini unataka. Kwa kuna mtu ambaye namkubali kwa huyu unaweza ka mtu ambaye namkubali kabisa.
Kwa Dogo Elisha ni kitu gani hasa ambacho umesema mimi mpaka hiki namkubali Dogo Elisha? Kitu gani?
Elisha yani nampenda ni mbunifu.
Ndio.
Kwanza ana swaga zake ambazo watu mwenyewe yani kwanza achoki, yani huwezi ukachoka kumsikiliza.
Yeah.
Ana swaga zake ambazo zinazikubali. Sasa unaona mtu unampenda kitu yani na wewe unapenda anavyofanya hivi bwana, hivyo yani.
Ndio. Ndio.
Napenda swaga zake anazoongea yani hivyo.
Yeah. Bana noma sana. Kuna kauli huwaga nazisikiaga kwa wasanii, especially wasanii wa Singeli. Huwa sometimes wanavimbiana wenyewe kwa wenyewe. Ni kweli iko kitu kipo kwenu?
Hiyo kitu kipo. Sio Singeli tu, msanii yoyote.
Kwa huku Bongo Flava tunajua hilo lipo. Kwa Singeli.
Hata kwa Singeli.
Wewe ushawahi kuvimbiwa?
Yani kwa sababu mimi yani unajua inakuwa vipi? Sasa kimfano labda unaweza kuwa umeenda labda kimfano kwenye show, kwa sababu tunakuwa tunakutana wasanii wengi.
Ndio.
Unaona kama mtu ambaye umemuona unamfahamu labda Elisha yule pale. Unaweza ukamfuata, ukampa hai, yani kawaida tu, sio kama anakuchangamkia, yani mtu ambaye unamfuata unampa hai, afu unakuwa kama labda akuchangamkii, inakuwa unaona kabisa huyu kanivimbia.
Ndio. Ndio. Sasa hivi kuna watu wengi sana, madogo wengi ambao wanafanya vizuri kwenye Singeli. Kwa kweli nikikwambia unitajie list ya wasanii watatu wa Singeli waliochipukia kuanzia mwaka wa 2024 mpaka 2025. Unaweza ukanitajia nani na nani? Watatu tu ambao wao mwenyewe wanakubali na wanafanya vizuri kwenye Singeli.
Ambao msanii wangu wa kwanza kama nilivyokuambia.
Elisha. Elisha upo kitambo. Yaani nazungumzia
Wa yani wa sasa hivi yani ambao wanachipukia chipukia.
yaani wa sasa hivi ambao wako wanafanya vizuri, wamechipukia lakini wanafanya vizuri.
Hapo ambao wanachipukia chipukia.
Hamna.
Hapo mimi sijaona.
Jana.
Sijaona, sio. Naweza nikataja tu lakini sijaona.
Kuna madogo kuna Pateni, kina mdogo Sajenti, hao watu wanawaimba sana. Ni watu ambao kidogo hata juzi kati hapo wali break internet, walikuwa wanazungumziwa wao tu.
Ndio.
Hawa hakuna mmoja yoyote ambaye kuvutia kidogo labda unayemkubali anafanya ambaye anafanya vizuri pia na mdogo fulani bwana anafanya vizuri kwa sasa hivi.
Yani kwenye mimi yani sio Mungu, Pateni anafanya vizuri.
Ndio.
Anafanya vizuri, Sajenti anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa sababu tunaona kazi.
Una ushawahi labda siku moja kuwatwangia simu ama una ukaribu nao wote kati ya wawili hao mmoja wao?
Hamna. Yaani Sajenti sijawahi kuona na ila Pateni tukutana kwenye show, ila sijawahi kuona story naye.
Una wish labda yeyote katika wawili hao ufanye nao kazi? Nani hasa?
Sasa mimi nataka nifanye kazi na Dogo Sajenti.
Dogo Sajenti kutokea Wana Man pale. Bana noma sana.
Kabisa.
Ikitokea mtu anataka kwamba oa Mkushi, mimi nataka nikuvute hapo mwanangu na lebo yangu, uko tayari?
Hayo ni mambo ya viongozi, kwa sababu na mimi nina mtu wangu ambaye ananisimamia, ananisupport, ananipambania. Siwezi tu nikachukua majukumu anavyoniambia njoo kwenye entertainment yangu nikaenda tu. Lazima ukutane na uongozi wangu, wapange, waongee hivi na hivi.
Ila chini kabisa kulipo kwenye show ilikuwa shilingi ngapi?
Nakumbuka hela ambayo nilikuwa nalipa kwenye mimi bwana, kipindi tunaanza siku zote mtu anapokuwa anaanza lazima ukubali na yani ukubaliane na kitu unachopata.
Yeah, sure.
Mimi nilikuwa naenda kwenye show hela nyingi nilikuwa napewa 15,000. Sisi nikaongea uongo, mimi naongea kitu real, au sio?
Yeah.
Nilikuwa napewa shilingi 15,000.
Ndio.
Unaona? Hapo nikichukua 15,000 yangu, nikimcheki DJ wangu, DJ anaweza nikammaliza hata misita, unajua.
Yeah.
Na mgani mwingine anaweza akachukua mazingira ya usafiri nikaondoka. Naishi hivyo yani.
Nakubali baba. Uko nyumbani umepanga?
Mimi nimepanga.
Ah, umepanga. Nyumbani umetoka lini?
Mimi nyumbani nimetoka muda, tuseme sio muda sana.
Ndio.
Nimetoka kama mwaka juzi hivi.
Ndio. Na kitu gani hasa ambacho ukipendi, especially sasa hivi umepanga, ukipendi kimfano kwenye nyumba za kupanga kuna vimbwanga vingi ambavyo vinatokea. Umesema upo kwenye nyumba za kupanga. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea especially kwa wasanii. Sometimes nimekutana na hizo situation, wasanii wanakutana mpaka mtu analalamika na vitu kama hizo. Labda kwa upande wako ushakutana na vimbwanga gani vya nyumba za kupanga mpaka ukasema mimi bora hata nirudi nyumbani, ama ulishawahi kukata tamaa ukasema mimi natoka kwa nyumba za kupanga narudi home?
Vibonga kwenye nyumba za kupanga vipo vingi. Sema inategemea kwa sababu mimi sio mtu sana wa kushinda nyumbani.
Ndio.
Unakuta labda nipo mtaani siku labda kwa sababu si mishe zetu ni usiku, tunatoka sana usiku. Kwa hiyo unakuta asubuhi tunakuwa tupo sana mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta labda nikiwa mtaani wanangu wananitembelea. Sasa unakuta labda tunapiga mazoezi. So kila mpangaji anapenda unachofanya. Kwa hiyo unakuta labda unapiga mazoezi kelele namna gani hivyo, ila mimi sio mtu sana kushinda nyumbani sana.
Yeah, sure. Nakubali baba. So time hii hapa ni time ya DJ aweke vitu shwari pale turuke, au sio bana? Tukiwa na Mkushi noma sana, anakwambia ndoze ndo zetu, hatari sana. So time hii hapa we are Mkushi on the building. This is Cawabe Media from Dar es Salaam, Tanzania. So let's go.
We DJ Senti twende. We chombo hii hujui. What? Bado. We nipe tuone. Nipe. Twende. Hey, mapenzi ya sasa bila salio ndugu yangu utalala do. Nini? Hey, mapenzi ya sasa bila vichenji ndugu yangu utalala do. Twende. We kumbe unayempenda kupendi. Nini? Unayemtaka hakutaki. We kumbe unayempenda kupendi huyo. Nini? Unayemtaka hakutaki. We mimi nasema na moyo koma, mimi sitaki tamaa. Moyo we shahidi, ona nilivyotemwa. Kwanza na moyo koma, mimi sitaki tamaa. Moyo we shahidi, ona nilivyotemwa. Yule bibi nilokuwa naye siku hizi shachana naye. We alonipa mawazo na majonzi siku hizi shachana naye. O jamani, mimi bora peke yangu. Nini? Niishi peke yangu. O jamani, mimi bora peke yangu. Nini? Niishi peke yangu. Wote hebu kwanza piga makofi bado. Hapo hapo unapiga piga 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 na unapiga twende wote, piga makofi bado. Hapo hapo unapiga piga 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 piga, wapeleke kijo tuone. Wapeleke tuone. Wapeleke tuone baba. We bado miruzi sijasikia miruzi. Nini? Nini? Twende. Jamani, kwa huyo sasa niliye naye kumuacha sidhani. We o jamani, kwa jinsi ninavyompenda kwa nini nyinyi hamuoni? Nini? Jamani, kwa huyo sasa niliye naye kumuacha sidhani. We o jamani, kwa jinsi ninavyompenda kwa nini nyinyi hamuoni? Nipe tuone. We kwanza Napenda navyonidekeza, anafanya napata raha. Kwanza napenda navyoniliwaza, anafanya niwe kichaa kwa ajili yake. Wote oya, salisema sipati baby, huyu nani? Salisema sipati mtoto mkali, huyu vipi unacheke? O jamani, unachekesha huyu naye unacheke mama. Hebu kwanza piga makofi bado hapo hapo napiga.